Kazi hawa mabwana ni nzuri kwa kweli, hata hatusemi tuna kupreempt, lakini unaweza ukapita ukaona, ila ni nzuri.
Kwa hiyo kazi yako nzuri. Huu mlango mbona uko sawa sawa? Leta tape measure basi. Leta tape measure.
Naomba tape measure.
Umetofautiana zaidi ya sentimita 1. Leta tape measure. Measure wapi bwana? Wewe ukisikia Jafo anakuja hapo unakuwa na square, tape measure, pima maji. Yaani unakuwa huko full kama unaenda vitani. Mimi huwa sijagi kuangalia miradi, huwa nakuja kukagua miradi.
Sawa.
Akiniridhisha hapa basi najua yeye nani. Pima hapa hapa chini hapo. Ndani kwa ndani. Pima hapa. Hapa. Pima hapa. Hapa hapa. Sentimita ngapi?
90.
90. Pima juu. Juu, nenda juu kabisa. Juu. Hapo kazi wewe ni mrefu sana.
Nimekuwa mrefu sana.
Umeona? Sentimita ngapi?
90.
Ah, sawa. Nitaka ni ku cross check kwanza.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Acha tukaangalie majengo mengine.
Asante. Eta square.
Lete square kubwa, sio ndogo ile ya nusu inchi. Lete square kubwa. Yaani ukisikia Jafo anakuja wewe jipange kabisa kama unaenda vitani.
Sawa. Sawa mkuu, sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu najua tutakupa kazi nyingi, hizo kazi za mbele ya safari nataka ziwe nini vile ninavyokusudia mimi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Umenielewa eh?
Sawa. Hamna tatizo.
Vile mwanzo nilimwambia tape measure angejiandaa kila kitu. Alete hata square moja kwa nani hii tiles moja ambayo haijatumika. Kuna kitu nilikuwa nakiangalia engineer, eh? Hii milango yetu isipokuwa nani square, utaitengeneza hapa itakuwa mizuri, utawaachia halmashauri, lakini baada ya muda fulani watakuwa wanahangaika kufunga tena nini milango.
Marekebisho mara kwa mara.
Marekebisho mlango huo ndio utakuwa maisha yake yote. Funga baba hapo, baba amefanya vipi? Sio kitasa wanafanya siku zote nini? Mpaka inafika siku mtu nini wanachoka milango, wanaamua kuiacha tu hivyo, inafanya inaning'inia. Sawa eh? Ndio ilikuwa ni maana yangu mimi. Sio, umenielewa eh?
Ndio.
Sasa nilipokuwa niangalia pale nikasema huu mlango hauna nini? Hauna square.
Hauna square.
Na hii nani ungekuwa na square kubwa ungeuona unavyokataa kabisa hii, kwa sababu nini? Ni tiles ndogo ya chooni. Ungekuwa na ile tiles ya 60 kwa 60 ungeweka hapo ungeona vichekesho. Huo mlango unatofautiana, unaacha sentimita 1 karibuni na kadhaa. Kwa hiyo utatengeneza shata, utailazimisha shata itakaa vizuri. Kina Zambi wakija hapa, kwa sababu wao sio wataalamu wa jambo hilo, wataona sasa, lakini kumbe kuna kwa nini makosa madogo madogo, baadaye ndio anaanza kuleta nini shida. Maana yangu nini? Ni checks and balance. Kazi siku zingine nini, hakikisha ukiwa site kila kipande kinakaa nini, kinakaa vizuri.
Square.